Heri wewe ambaye umetune in sasa hivi kupitia application zetu zote, online radio box, Radio Garden, Streamer, lakini pia kupitia application yetu ya Bethel Radio. Mimi ni Sam Ernest once again, na hii ni exclusive point ya Bethel Radio. Of course ninajisikia furaha zaidi ninapopata muda mzuri wa kuzungumza maneno ya Mungu, lakini zaidi ninapokutana na watumishi wa Mungu mbalimbali, hususan vijana. Na hii imekuwa ni baraka siku ya leo tunapokuwa na mtumishi wa Mungu George Mrela hapa hapa katika studio zetu. Atakuwepo hapa, atazungumza mambo mengi sana sana sana, lakini yatakuwa short lakini mazuri zaidi kwa siku ya leo. Yeye yuko hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu George Mrela.
Amen, asante sana.
Wewe ni pastor by professional.
Yes. Yeah, ni mchungaji by profession.
Hivi nikisema mchungaji by professional ni sahihi kama vile kusema huyu ni engineer by professional?
Yeah, ni sawa, ni sawa kwa sababu uchungaji ni wito.
Okay.
So is calling. Na tunapozungumza habari ya calling ni kitu ambacho mtu ameamua kufanya kwa maisha yake yote. So ni professional pia.
Exactly. Hiyo yenyewe haina ukomo.
Yes.
Nataka kabla hatujaenda kwenye jambo husika kabisa ambalo ni kuhusiana na tukio lako ambalo wewe ndio founder, lakini pia ambaye ndio umekuwa ukilisimamia kwa takribani season 13 sasa hivi inaenda.
Yes.
Nataka tu kujua ule mwamko sasa hivi. Sasa kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa mapasta vijana. Hii unadhani ni inasababishwa na nini?
Nafikiri ni wakati sasa wa kufanya mapinduzi zaidi. Ni wakati wa kufanya mapinduzi zaidi, yes.
Nimependa hiyo.
Kwa hiyo vijana wengi tunakuja huku na sio kwa sababu ya kuna kitu tunakitafuta, lakini ni kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yetu na anataka kuona tunamtumikia.
Yes. Okay.
So vijana tuna nguvu na tuna uwezo wa kwenda umbali mrefu kidogo zaidi ya wazee.
Okay.
So kama kijana na kama vijana tumeamua kumtumikia Mungu kwa sababu tumeona kuna kitu Mungu ametupa na tunaamini kwamba sisi tunaweza tukafanya mapinduzi zaidi ya vile ambavyo wazee wetu wamefanya.
Exactly. Ile ni mapinduzi ya kihuduma na wala sio mapinduzi ya kupindua vile vitu walivyo implement.
Yes, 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 sure, sure. Yeah.
Yes, okay. Hapo nimependa. Bwana, tuko na Pastor George. Yeye ni mtumishi wa Mungu, amekuwa na huduma yake, lakini pia hiki ni kitu ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Nimetaja tu hapo mwanzoni detail kidogo, lakini pia ni mwandishi, mbali na kuwa mchungaji, yeye pia ni mwandishi, lakini pia ndio hivyo CEO, naweza nikasema hivyo, wa huduma moja inafahamika kama GADIU Network, kama sijakosea kabisa kwa kulitamka vizuri hilo jina.
Yeah, uko sawa.
Yes, na leo tuko naye hapa na kuna tukio ambalo linakwenda kufanyika. Sasa naomba tuende tu moja kwa moja kuhusiana na Gadiu. Mimi mara kwanza nalisikia hili neno kwangu nikatamani kupata ule abbreviation yake.
Okay.
Yes, naomba tuanze na abbreviation yake, GADIU Network.
Amen. Amen. GADIU ni neno la kifupi ambayo ni baadhi ya herufi chache ambazo tumezichukua hapo kutengeneza neno GADIU, lakini yes, GADIU.
Au ni Gadiu, sio Gadiu.
Sio Gadiu, ni GADIU. So GADIU kirefu chake ni Gain Divine Understanding.
Okay.
Gain Divine Understanding.
Understanding.
So kwa maana ya maneno hayo yanatengeneza sentensi ambayo ina maana ya Kiswahili kwa ongeza maarifa ya kimungu au eneza maarifa ya kimungu. So GADIU maana yake ni taasisi, ni network ya kimungu au taasisi ya kidini ambayo jukumu lake kubwa hasa, yani tunaweza tukasema hayo ndio maono yetu, ni kuhakikisha kwamba yale maarifa sahihi ya Mungu yanamfikia kila mmoja.
Okay.
Ya, ndio maana tukaitwa Gain Divine Understanding kwa maana ya GADIU.
Okay. So, nini define? Na network ni kwa ajili yako.
Network ni kwa maana ya ile ambition, yani ni ile shauku yetu sasa kwamba tunatamani kuwa mtandao ambao utasaidia kwa ajili ya kueneza hayo maarifa, kwa sababu tunajua ili maarifa yaenee lazima yatoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Okay. Okay.
Si unanielewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Sasa ili aweze kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine lazima kuwe kuna means, yani kuwe kuna njia ya kuyasambaza hayo maarifa.
Okay.
Sasa hiyo means lazima kuwepo na network ambayo itatusaidia kuweza kuwalinki watu pamoja, kuwaunganisha watu pamoja, au kuweza kuwasaidia watu kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani waweze kupata yale maarifa ambayo Mungu ameyakusudia.
Yeah. Okay. Mimi nataka kujua kidogo. Hii ni season ya 13 unaenda kufanya.
Ndio.
Hiyo tarehe 4.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Yes, utazungumza. Nataka kujua kuanzia imeanza lini kwa sababu umegraduate tu hivi karibuni. Si ndio?
Okay, yes.
Ni kutoka chuoni, lakini imeanza lini hasa?
Kutoka chuo, yes. Okay. Tulipoanza hatukuanza kama GADIU.
Tulikuwa na maono ya kuanza kama GADIU, lakini tuliona ni ngumu sana watu kuelewa kwamba GADIU ni nini na mnafanya nini, na kwa sababu kumekuwa na ni kama vile wakati ambapo ministry nyingi sana zinazaliwa.
Okay. Ministry nyingi, yes.
Yes. Kwa sisi tulianza na kufanya baadhi ya program ambazo ziko ndani ya GADIU.
Kidogo tu, mwaka gani hapo mlea?
Ilikuwa 2018.
Okay.
Ilikuwa mwezi wa 10. Kwa hiyo tulianza kuzindua darasa letu la kwanza DLU, darasa la utumishi. Darasa letu la kwanza ilikuwa nakumbuka ni mwezi wa 10 2018. Baada tu ya kumaliza chuo nikawa nimeingia kwenye utumishi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo 2018.
2018 na tulianza kulaunch darasa la utumishi kama programu ambayo inafanyika ndani ya GADIU. Baada ya hapo ndo tulipokuja kuanza sasa kufanya program za GADIU.
Okay.
Ya, lakini tulipoanza tulianza kama darasa la utumishi, na darasa la utumishi ni program mojawapo kati ya program nyingi ambazo tunafanya ndani ya GADIU.
Ndani ya GADIU.
Yes.
Kule kwa hiyo kumbe yani kuna darasa la utumishi, lakini pia kuna program gani nyingine?
Yes.
Hebu naomba utaje hata tatu au mbili hivi.
Okay, ndani ya GADIU kuna program kama za Bible study, lakini tuna program za charity, watu tunafanya charity mbalimbali, lakini tuna workshop mbalimbali ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuwawezesha, kwa ajili ya kufanya empowerment kwa waamini, lakini pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Okay. Charity.
Lakini pia huwa tunafanya uinjilisti kwa sababu huduma yoyote ya kimungu lazima ifocus kwenye injili na kuleta watu kwa Yesu.
Okay.
Yes, kwa huwa tunafanya pia hii uinjilisti, na sisi ni wadau hasa zaidi wa ushuhudiaji. Kwa tunayo programu inaitwa Soul Harvesting kwa ajili ya kuleta watu kwa Kristo.
Watu kwa Kristo. Okay.
Yes, kwa hizo ni baadhi ya programu ambazo tunazo, ikiwa ni sambamba na hiyo ya darasa la utumishi kwa maana ya DLU.
Okay. Na kwa sababu hivyo vitu vyote ulivyoweza kuvitaja ni vitu ambavyo hata pia makanisani vinafanyika, lakini nyie mnavifanyeje? Labda utofauti wenu ni upi?
Ya, ni kweli hatuna utofauti sana vitu ambavyo tunavifanya kwamba ni vitu ambavyo havifanyiki.
Yes.
Vinafanyika kwenye makanisa mbalimbali. Na sisi tumeamua kuja na aina fulani ya utofauti ya upekee ambayo inaweza kutusaidia kuweza kufanya katika namna ambayo sisi tunaona tunaweza tukaleta matokeo zaidi katika ufalme wa Mungu.
Exactly. Yeah, na huo pekee ndo naotaka.
Kwa hiyo tunafanya programu ambazo ni kama zile ambazo zinapatikana makanisani, lakini sisi tumeamua kuzifanya kwa upekee fulani. Lengo la huo upekee ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tunatamani yapatikane, lakini pia kuhakikisha kwamba tunamfikia kila mtu katika huo upekee ambao tuko nao.
Yes.
Yes.
Na lengo sio kuwatoa watu kwenye mstari, ni watu wanabaki vile kwenye mstari wao.
Hapana. Yes, watu wanabaki vile vile.
Najaribu kusema hivi ili watu waelewe, yes, kwa sababu kuna watu ambao sasa hivi wanasikiliza, asije mtu akaanza kuhisi vile, na nimependa vile ambavyo umeweza kuielezea vizuri.
Yeah. Uko sawa kabisa.
Kwa kukaa na season 1, kukaa na season 2 mpaka season ya 13.
Yes.
Na kuna watu ambao ni wanufaika, naweza nikasema kuna watumishi ambao mnafanya nao kazi ni matokeo ya DLU.
Yes, tunao wengi tu. Yeah, tunao wengi ambao toka tulipoanza mwanzo wamekuwa wadau wazuri na wamekuwa yani hata akiwa yuko mbali kiasi gani, akisikia tuna darasa mahali fulani lazima aje na ajifunze.
Okay. Okay.
Yeah, lakini pia tumekuwa na watumishi ambao wao wameshaanza huduma mbalimbali, lakini pia ni moja kati
Kutokea hapo hapo. Yaani kutokana na hilo hilo darasa.
kutokana na darasa wako wengi ambao wameshaanza huduma zao, kwa sababu tulipoanza tulikuwa na wale beginners, wale watumishi ambao ana huduma ndani yake lakini anajiuliza kwamba nitafanyaje.
Okay. Yes.
Kwa hiyo tulipoanza tulianza nao hao na tukawaeleza kwamba nyinyi ni watumishi na Mungu ana kusudi na nyinyi na mnaweza mkafika mbali katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tukawawezesha kwa namna ambayo tuliweza, kwa maana ya maarifa, kwa ushauri na hata kwa wakati mwingine kwa material, zeni wakaanza huduma.
Okay.
Wengi ni waimbaji, wengine ni wachungaji, wameanza na wamefanya na wanafanya vizuri.
Wow. Wow. I see.
Yes.
Okay. Bwana, kama ndio una tune in, niko na Pastor George. Yeye ni kiongozi wa GADIU, GADIU Network, lakini pia ndani yake kuna DLU, darasa la utumishi, ambapo hiyo tarehe 4 ndio inakwenda kufanyika.
Yes, God.
Sasa hapo hapo Pastor, hii sio ministry.
Yes.
Sio ministry kabisa.
Sio ministry.
Ila ni, na inafanyika mara ngapi kwa mwaka?
Yeah.
Yaani imekuwa ikifanyika mara ngapi? So hii ni season ya 13.
Okay.
Yaani nikihesabu hiyo 2018 mpaka sasa hivi, yani naona kama vile kuna wakati mlikimbia sana.
Okay, sawa. Nikianza hapo ambapo umesema kwamba hii sio ministry, Hii sio ministry kwa maana ya ule mtazamo ambao wengi wako nao kwamba siku hizi zinatokea ministry mbalimbali.
Ministry, yes. Yes. Exact.
Lakini tunapoliangalia neno ministry kwa namna ya kawaida, ministry ni huduma.
Ni huduma, yes.
Ya, kwa sisi ni huduma.
Kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu kuna shida kwenye hilo eneo, kwenye mapokeo ya watu wengi.
Notion. Asante. Na ningependa pia uliweke wazi, ulifungue vizuri.
Unapomwambia mtu kwamba hii ni ministry, anafikiria kwamba hawa ni watu ambao wanafanya vitu fulani hivi ambavyo yani sijui nizungumze nini hapo.
Exact.
Yani kwamba
Na mimi ninafurahi kwa sababu wewe uko hapa na lengo la GADIU pamoja na DLU ni kwa ajili ya kuwafanya watu sasa kuwa katika hali fulani ya uelewa, ya kupata maarifa sahihi.
yes, watu wapate, yes, wapate maarifa sahihi.
Karibu.
Ni mtazamo ambao sisi tuko nao huku. Lakini tunapozungumza ministry tunazungumza kwa habari ya huduma. Umeona, tunapozungumza huduma maana yake tunazungumza kuna huduma ya mafundisho, kuna huduma ya charity, kuna huduma za mikutano, kuna huduma za seminar na vitu mbalimbali.
Yes. Yes.
Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo tumeamua kucategorize leo hii makanisa. Kuna makanisa ambayo yanaitwa makanisa na kuna makanisa ambayo yanaitwa huduma.
Yes. Ambayo ni ministry.
This is ministries.
Yes.
Na hata tunawaambia watu kwamba msiamini sana ministries na nini. Hii ni kwa sababu wale ambao wamekuja kufungua hizo ambazo zinaitwa ministry ni kama vile wamekuja na vitu ambavyo sio sahihi kwa maana ya mafundisho, namna yao wanavyofanya, wanavyohudumia watu.
Sio sahihi, yes.
Sio, unanielewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo jamii imeamua kuona kila kanisa ambao au kila huduma inayotokea mahali fulani ambayo haipo kwenye hizi kwa haya makanisa makubwa ambayo yameshakuwa na watu wengi, yameanza muda mrefu.
Yes.
Kwa hizo huduma ambazo zinaanza hivi karibuni zinaitwa ministry na zinakuwa watu wengi wanazitilia mashaka zaidi. Kwa hiyo mimi naweza tu nikaliweka sawa kwamba sio kila ministry ambayo inaanzishwa sasa hizi ina lengo baya au ndani yake yanafanyika mambo ambayo sio mazuri.
Yes.
Turudi tubaki pale pale kwamba ministry ni huduma, na kama ni huduma basi inafanya kazi ya kimungu kama vile ambavyo inatakiwa ifanyike. Kwa sisi pia ni huduma, lakini huduma yetu sisi sio kanisa.
Ni huduma hiyo.
Sisi tunafanya kazi kama movement, ya sio kama kanisa.
Sio, okay. Okay.
So sisi ni kama vile taasisi, ni kama vile tunaweza tukasema NGO, non government organization, lakini sisi ni religious organization, ni taasisi ya kidini ambayo inajihusisha na mambo hayo ya kimungu, lakini sio kanisa.
Okay. Okay. Ah, okay.
Ndio.
Hapo penyewe sasa umepaweka sawa kabisa. Mimi mwenyewe nimekusikia, nimekuelewa.
Ya, koni okay, nashukuru sana. Kwa nikirudi pale kujibu swali lako, umesema kama vile tumekimbia sana.
Yes. Yes.
Okay, hiyo program ya DLU kwa maana ya darasa la utumishi ni programu ambayo tumekuwa tukiifanya kwa mwaka mara tatu.
Yes. Yes. Okay.
Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa na misimu mitatu, tunakuwa na awamu tatu za darasa la utumishi.
Na ni siku ngapi?
Na tunafanya siku moja tu, lakini tunakuwa na masaa 6 ya kujifunza.
Ni siku moja tu. Wow.
Kwa hiyo tunahakikisha mtu anayekuja anapata masaa 6, zile sitting hours, masaa 6 ya kutosha ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo tumeanza toka 2018 mpaka saizi, unaweza ukajaribu kuona hapo kuna miaka kama 4. Kwa na kama kila mwaka tunafanya mara tatu, unaweza ukajaribu kuona kwamba kuna madarasa 12 yamekwisha kutokea na sasa tunaenda kwenye darasa la 13.
Yes. Tatu. Yeah. Yes, exactly. 12 yamekwisha kufanyika. Okay. Yaani ni siku moja tu.
Ya, ni siku moja tu.
Kwa 6 sitting hours.
Yeah. Yes.
Niseme 6 sitting amazing hours.
Amazing hours, yes.
Yani kwamba mtu hautaki kabisa kuweza kukosa na watu wote ni hawa.
Yeah.
Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye hii tarehe 4 ambayo inakwenda kufanyika.
Yes. Yes.
Mimi katika pitapita zangu nimekuta kwamba hii huduma inatoa hii huduma, yani mnafanya hii huduma free kabisa.
Yes.
Yani ni free kabisa.
Ndio.
Yani maana yake mtu hana namna ya kujitetea kwamba kukosa. Yani hauna nafasi ya kujitetea kwamba sikufika kwa sababu hii na hii. Umeona? Theme ya mwaka huu ni ipi kwanza? Tuanze hapo.
Okay. Tukianza hapo kwenye theme ya mwaka huu, theme yetu inahusu maadili ya utumishi.
Okay.
Ya mwaka huu tutakuwa na madarasa matatu ambapo kwenye hayo madarasa matatu tumekusudia kuzungumza na mtumishi kwenye eneo la karakta, kwenye eneo la tabia.
Asante.
Tunafahamu kwamba mtumishi kuna vitu ambavyo vimemjenga. Mtumishi ana matokeo, lakini kabla ya matokeo kuna vitu viwili nyuma ambavyo vina backup huyu mtumishi.
Okay.
Jambo la kwanza ni character, ni tabia yake, mwenendo wake, namna ambavyo anaenenda kama mtumishi wa Mungu, namna ambavyo anahusiana na Mungu, namna ambavyo anafanya yale mambo ambayo alitakiwa kufanya kama mtumishi.
Okay. Tabia. Okay.
Lakini jambo la pili ni uwajibikaji.
Okay.
Uwajibikaji. So haya mambo mawili yakifanyika vizuri yanamfanya mtumishi awe na matokeo. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tunazungumza haya madarasa yetu yote matatu yatalenga kuzungumza Na mtumishi katika haya maeneo matatu.
Mhm.
Sasa kwa kuanza na eneo la kwanza, tumeamua kujikita kwenye ministerial ethics.
Mhm. Yes, ministerial ethics.
So yeah, kwa hii season ya 13 ambayo ni darasa letu la kwanza kwa mwaka huu, katika yale madarasa matatu ambayo tunayo kwa mwaka huu, tumeelekeza nguvu zaidi kwenye hilo eneo la ministerial ethics, kwa maana ya maadili ya utumishi au maadili ya kitumishi.
Okay. Oh. Okay.
Yes.
Na itafanyika wapi, saa ngapi na nini? Naomba yani uifungue kabisa yote.
Okay. Awamu hii mara nyingi tulikuwa tunafanya kwenye makanisa.
Mhm.
Sasa si unajua changamoto ya kufanya kwenye kanisa, unaweza ukafanya kanisa la EAGT, mtu ambaye hayupo EAGT hawezi kuja.
GT, yes. Uh-huh.
Au ukifanya na FPCT, kwenye kanisa la FPCT ndio umetafuta ukumbi hapo, mtu ambaye ni haamini katika hiyo kanisa hawezi kuja.
Eh. Mm. Lakini nadhani wanapokuja kwenye hilo darasa this time around kuna vitu vitabadilika.
Yes. Yeah. Kwa tuliamua kutoa darasa kwenye kufanyia makanisani, kwenye venue za makanisa, nao tumeamua kulipeleka kwenye venue, kwenye hoteli ya kwenye kumbi za kawaida ambapo kila mmoja anaweza akaja na akajifunza.
Eh. Mhm. Okay. Venue tu ya kawaida, yes. Mhm. Akafika, eh.
Kwa hiyo tumepata nafasi pale White Mark Hotel.
Mhm.
Hiyo hoteli iko hapo Ubungo, Terminal hapo ya maeneo hayo ya hapo Terminal.
Terminal, okay. Mhm.
Kuna hoteli inaitwa White Mark, na hapo ndani pana ukumbi ambao tutautumia kwa ajili ya kuendesha hilo darasa.
Mm.
Na darasa letu litakuwa tarehe 4 kwa maana ya Jumamosi hii.
Okay.
Ni siku mbili tu zimebaki hapo kufika Jumamosi, na tutaanza saa 3 tutamaliza saa 8.
Ehe. Yes. Okay. Ni saa 3 mpaka saa 8.
Yes. Saa 3 mpaka saa 8.
Yes, na hapo hapo kwa sababu ni kuna wakufunzi pia. Yes, ni kama hutojali unaweza ukawataja, au kama ni package ambayo ni surprising hiyo siku, haina shida.
Yes, kuna wakufunzi. Okay. Wala haina shida.
Ehe.
Kwa hiyo tutakuwa na wakufunzi watatu ambao tutakuwa nao siku hiyo ya kwa session, na kila mkufunzi atakuwa na saa moja la kupresent.
Mhm. Yani kwa session zile.
Kwa hiyo tumeandaa topic pia ambazo kila mkufunzi atakuwa na topic ambayo atasimama nayo.
I see. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo theme yetu kubwa inakuwa ni maadili ya utumishi, lakini katika hayo maadili tutakuwa na vipengele ambavyo tutavizungumzia.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na katibu wetu wa GADIU ambaye anaitwa Elia Mbilinyi.
Okay.
Yeye ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini kwa sasa yeye ni mtumishi wa umma, anafundisha kwenye chuo, ni lecturer katika chuo kimoja kiko pale Posta, lakini amekuwa mtumishi wa Mungu kwenye hilo eneo la mwalimu wa neno la Mungu kwa muda wa kutosha.
Mhm. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni watakuwepo na ni mwalimu mzuri sana, yes.
Yes. Watakao kuwepo ambao ni wakufunzi. Yes.
Na tumeshakuwa naye mara kwa mara na ni moja kati ya walimu ambao wameshawahi kufundisha pia madarasa ya nyuma.
Mhm.
Lakini pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa John Diamond.
Okay.
Yeah, John anaitwa Nathan Diamond, ambaye yeye kanisa lake ni liko pale Makumbusho.
Mm.
Ni mtumishi mzuri na yeye pia tumeshawahi kuwa naye mara kadhaa kwenye hayo mafundisho.
Mm. Mm. Okay.
Diamond Nathan ni moja kati ya walimu ambao wanafundisha vitu in detail.
Mm.
Yaani akikufundisha kitu sio anakuacha juu, lakini anafundisha kwenda ndani zaidi.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo ni mwalimu mzuri sana John Diamond ambaye tutakuwa naye na watu waje watamfurahia. Lakini pia tutakuwa na mchungaji Dr.
I see. Mm.
Fred Susulu ambaye yeye ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya ACC.
Mhm.
Kwa hiyo tutakuwa naye pale na yeye pia ni mwalimu mzuri, ni mwalimu wa vyuo vya Biblia na amekuwa mkufunzi kwenye maeneo mbalimbali.
Ah. Yes. Mm. Mhm. Mm.
Ni mtu ambaye ana vitu vya kimungu na atatubariki sana.
Mhm. Yes.
Yes.
Hivyo ni vitu vya kiroho. Kutakuwa na vitu vya mwilini.
Yeah, ni vitu vya kiroho. Yes. Unajua unapomkalisha mtu muda mrefu, anapotoka nyumbani wakati mwingine amekaa pale muda mrefu, ni vizuri pia apate kitu cha chakula.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo tutakuwa na free lunch baada ya mafunzo hayo, tutakuwa kwenye free lunch.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu waje wasipate changamoto yoyote, chakula kitakuwepo na ni free.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na free training na tutakuwa na free lunch kwa muda huo.
Okay. So yani hiyo ni training ambayo unaipata free na unapata chakula chako free, na kwa sababu ni siku moja mnawafanyia watu kama graduate vile, labda wanapata vyeti, wanapata nini kwa sababu labda ya ushiriki wao, kunakuwa na kitu kama hicho.
Yes. Ya, kwa sababu tunafanya makusanyiko yetu sisi ni shule, ni darasa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nakoko kama hapo mwanzo nilikwambia tuna calculated zile sitting hours. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba package hii mtu anaweza kuipata ndani ya muda fulani.
Okay. Mm.
Kwa tukazingatia hilo, na mtu anapokuja, na tumezingatia pia namna ya kuwa na wakufunzi ambao wanaweza kufundisha vitu ambavyo mtu akijifunza vinaweza kumtoa mahali fulani kumpeleka mahali pengine.
Muda fulani. It's very smart. Mm. Eh. Lakini pia hatochoka.
Lakini hatochoka. Kwa hiyo tumeandaa vyeti kwa wale watu ambao watakuja, na hivyo vyeti ambavyo vimeandaliwa vitapatikana kwa shilingi 5,000 kwa atakayehitaji, lakini ya ni vyeti vizuri tumeviandaa na vitakuwa vinalenga ku appreciate mtu aliyekuja kujifunza eneo la ministerial ethics.
Mm. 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 Mm.
Kwa tutaandika pale kabisa kwamba hii ni kwa ajili ya Training ambayo imefanyika ambayo inalenga kuhusu maadili ya utumishi.
Ministerial ethics. Mm.
Kwa hiyo itamuonyesha kwamba huyu mtu amewahi pia kupata kozi au kupata mafunzo fulani ambayo yanamuonyesha kwamba yeye amewahi kujifunza pia kuhusu hicho kipengele cha maadili katika utumishi wake.
Mm. Kozi. Okay. So yani kwa kusema hivyo manake pale mnamqualify hata mtu, hata yeye mwenyewe anaweza akaenda mahali fulani akatumia kile kile alichofundishwa akawafundisha watu wengine.
Yes. Kwa sababu tunapomfundisha, tunapompa cheti, lakini pia tunampa na materials.
Mm.
Tunapokuwa tunaandaa sisi tunakuwa na materials ambayo tunatumia kwa ajili ya kufundishia.
Okay. Okay. Okay.
Ya, kwa mtu anaweza akatoka pale vile vitu ambavyo amejifunza na yale material ambayo sisi tumeshayaandaa, akaenda huko kwa ajili ya kuendelea kufundisha watu wengine.
Unajua nacheka ni kwa sababu kuna nipita na kuna page moja nipita hapo Nigeria.
Okay.
Kulikuwa na kiwango kikubwa sana cha fedha watu walikuwa wanatoa kwenda kujifunza hiyo seminar. Kwa hiyo napoona program kubwa kama hii inaendeshwa free, mi mwenyewe najisikia kufunguka vizuri. Sasa na walengwa hasa ni watu gani?
Okay.
Kwa sababu watu wanasikiliza, mtu mwingine atakuwa atawiwa kuja, lakini walengwa zaidi ni watu gani?
Ya, hata hiyo. Walengwa zaidi tumekusudia watu wanaoitwa watumishi wa Mungu au ndio walengwa.
Okay.
Unajua kuna mahali tulikuwa tunazungumza darasa la utumishi, sasa tunao watumishi wa umma pia.
Mm. Mm, mm-hmm. Asante.
Watumishi wa serikali.
Yes.
Sasa sisi tumebase zaidi kwa watumishi wa Mungu.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo hao ndio walengwa, na tunapozungumza kwa habari ya watumishi wa Mungu hapa pia pana changamoto.
Mm. Mm-hmm.
Mara nyingi tumezoea kwamba mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu lazima awe mchungaji au mwinjilisti au nabii, mtume, mtu askofu, mtu ambaye anaonekana.
Mm. Lazima awe mchungaji, yes. Yes. Mtu ambaye anaonekana.
Lakini
Na mimi ndo nilikuwa nawaza hivyo hivyo.
sasa tumekusudia hao waje kwa sababu tunaamini wao wana platform zaidi ya kuwafikia watu wengi. Kama tulivyosema sisi ni network, ni mtandao wa kufikisha maarifa.
Oh. Yes. Aha. Yes.
Kwa hiyo sisi peke yetu pengine tusiweze kutosha kupeleka hayo maarifa kwa watu.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tunapopata mtu ambaye ni mchungaji, ana watu 500, 400 chini yake, akajifunza, ni rahisi kupeleka yale maarifa aliyoyachukua kwa wale watu walio chini yake.
Mm. Mm. Okay.
Lakini at the same time pia kwa wakati huo huo pia tumekusudia kutokumwacha huyo ambaye ni mtumishi, lakini yawezekana unajua anaweza hata yeye mwenyewe asijue kama yeye ni mtumishi.
Mm. Mm-hmm.
Unajua tunapoenda makanisani tuna watu ambao ni viongozi kama mashemasi, ni watumishi wa Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Umeona eh? Tuna watu kama wazee wa kanisa, ni watu ambao wanamtumikia Mungu.
Mm. Okay.
Na katika mwili wa Kristo kila mmoja ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa. Yes.
Kwa sababu kusudi la kwanza la Kristo kutuokoa ni ili sisi tuwe watumishi wa wengine.
Mm.
Na dhana ya mwili wa Kristo ni kutumikiana, tu viungo kila mmoja cha mwenzake.
Okay. Okay.
Kwa kila mmoja ni mtumishi, lakini inategemeana anafanya kazi gani. Kwa hata yule ambaye anafagia kanisa naye ni mtumishi.
Mm. Mm. Ni mtumishi.
Kuna maarifa fulani anahitaji ayajue ili aweze kufanya kwa ufanisi kwenye eneo la utumishi wake.
Mm.
Kwa tunaposema watumishi tunalenga watu wote, wale ambao ni watumishi viongozi kwa maana servant leaders, lakini pia tunakusudia hata wale watumishi wa chini kabisa ambao wakati mwingine wanaonekana sio watumishi, lakini ni watumishi wa Mungu na tuko nao makanisa.
Mm. Okay. Mm. Aha, okay.
Yes.
Sasa mimi naomba tutaenda short break, tutakaporudi utatueleza namna ya mtu anavyoweza kujiunga na kuwapata na kuweza kufika kwa urahisi zaidi.
No.
Endelea kubaki na sisi, ni Exclusive Point, tuko na Pastor George. Okay, tumerudi tena. Niko mimi Samuel Nesti pamoja na Pastor George ambaye ndio kiongozi au mkurugenzi wa GADIU Network, ambaye pia ndani yake kuna charity, ndani yake kuna darasa la utumishi, ndani yake kuna masuala ya kufanya uinjilisti mtaani, naweza nikasema hivyo. Sasa ni kwa sababu tu siku zote tumezoea kuona kwamba hiki ni kitu ambacho kinafanyika katika makanisa, lakini wao kuna namna ambavyo wanavyoweza kufanya na hata wewe mwenyewe pia ukaweza ukabarikiwa. Mimi nimebarikiwa sana kuwa na mtumishi wa Mungu George, lakini yuko hapa. Tarehe 4 kuna tukio kubwa sana ambalo linafanyika. Yes, mimi naomba sasa nikazie kwamba tarehe 4 linafanyika. Wewe mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii, of course unaweza ukaona kama vile kuna maarifa fulani ambayo umeyafikia, lakini nadhani hakuna haja ya kusita kuongeza maarifa, na tena opportunity kama hizi zinazotokea, au huenda kuna mtu ambaye anaanza huduma ndo anaanza na anatamani kuweza kupokea kwa ukubwa zaidi, kwa sababu Pastor George yuko hapa, yeye atakuwa na majibu sahihi zaidi ya kuweza kujibu. Ni kama alivyoweza kusema hapo hivi mwanzo kwamba target ni watumishi wa Mungu wote, lakini pia sio tu hivyo, na kila kitu kitakuwa free. Sasa nataka tuende moja kwa moja na ni kuhusiana na labda idadi. Kuna kiwango fulani cha watu ambao mme target kuweza kufika, kwa sababu ule ni ukumbi, ili kwamba watu pia waweze kujua kwamba nafasi ni hizi na wanajisajili kwa namna gani na wanawapata kwa njia gani.
No. Amen. Kama ulivyosema hapo awali kwamba tunafanya training ambayo ni free, lakini pia tunaandaa chakula pamoja na pale tunalipia gharama za ukumbi na gharama za uendeshaji nyingine kwa ajili ya hayo maandalizi.
Ni free, yes. Mm. Exact. Yes. Mm.
So hatuwezi kuaccommodate kila mmoja, hatuwezi kumhudumia kila mmoja. So tukawa tumeweka target ya watu 100, ya watumishi 100. Sisi tunaamini kwamba tukipata watumishi 100 tukawafundisha vizuri, wana uwezo wa kutoka hapo wakawa chachu ya mabadiliko kwa watu wengine.
Watumishi 100 tu. Kabisa, yeah.
Kwa hiyo tumeandaa tu kiwango hicho kidogo cha watu 100 ambao tunatamani waweze kufika siku hiyo na kuweza kujifunza. Kwa hiyo mpaka sasa so far tuna kiwango fulani cha watu ambao wamekwisha kujiandikisha, na tunategemea ndani ya siku mbili hizi tatu wataongezeka wengine zaidi.
Kujiandikisha. Na ndio dirisha linaenda kufungwa.
Kwa hiyo na dirisha linaenda kufunga. Kwa hiyo watu bado wanaruhusiwa kuendelea kujiandikisha kwa sababu tuna siku mbili hizi, lakini mtu akichelewa anaweza kukuta nafasi zimejaa.
Okay. Na wanajiandikishaje?
Kujiandikisha ni rahisi tu, tunayo namba ya simu ambayo tunaitumia kwa ajili ya watu kujiandikisha. Kwa hiyo mtu anatuandikia tu message kwamba mimi, anaandika jina lake na anaandika kwamba niko tayari kuja kwenye darasa la utumishi.
Okay. Oh, okay. Naomba uzitaje hizo namba za simu kama utoja.
Okay, namba ya simu ambayo tunaitumia ni 06 75 48 23 02. Labda nirudie tena.
Okay, naomba urudie tena.
Okay,
Na kama kuna namba zaidi ya mbili pia itakuwa vizuri.
okay, sawa, 06 75 48 23 02.
75 48 23 02.
Hiyo ni namba ya kwanza, lakini namba yetu ya pili ambayo tunaitumia kwa ajili ya kujiandikisha ni ya Voda, ni 07 45 57 87 36 na 6.
45 57 87 36.
Labda nirudie tena hii ya Voda.
Yes, itakuwa vizuri.
Yes, 07 45 57 87 36.
07 45 57 87 36.
Yes.
Kwa kama upo na simu yako karibu, nadhani utakuwa umezipata hizi namba za simu, lakini vile vile pia unaweza ukazipata kama utakuwa umekawia, unaweza ukazipata katika YouTube channel account yetu kwa jina la Bethel Radio, ambapo interview hii iko live sasa hivi. Kwa hiyo popote pale ulipo, na ni wakati wa Dar es Salaam tu.
Yeah, no, sio wakati wa Dar es Salaam. Unajua tunapofanya haya madarasa huwa tunaenda mikoani. Kwa mwaka, kwa kuwa tunayo matatu, huwa tunachagua mikoa mitatu ya kwenda.
Aha. Okay. Okay, yes.
Kwa hiyo katika hiyo mara tatu Dar es Salaam ni lazima kila mwaka tufanye.
Kila mwaka.
Kwa hiyo wakazi ambao sio wa Dar es Salaam, mtu yuko Dodoma, yuko Tanga, yuko Zanzibar, yuko Mtwara, anaweza kuja.
Yes. Yes. Yes.
Kwa kuwa ni siku moja, tunaamini mtu anaweza kuja akalala, akahudhuria darasa zeni kesho akaondoka.
Yes. Akaondoka.
Kwa mtu kama anaweza kuji accommodate, anaweza kuja kwa ajili ya kupata hayo maarifa. Kwa hiyo tunawaalika watu wote kutoka Tanzania wanaweza kuja na tukajifunza pamoja.
Okay.
Yes.
Bwana, mimi nimekuwa na Pastor George hapa, nimezungumza naye vitu vingi, lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na darasa la utumishi, na theme ya mwaka huu ikiwa season ya 13 ni ministerial ethics, yani zile ni maadili ya kitumishi.
Maadili ya kitumishi.
Yes, sasa ni watu wengine wanaweza wakahisi labda yani alikuwa anakuja kufundisha, nitegemea kuliona pia jina lako kwenye list ya atakayofundisha.
Na okay. Yeah.
Lakini sio mbaya, nadhani next time.
Yeah, ni mimi nimeulizwa maswali mengi sana kwamba tumezoea kuona waanzilishi wa huduma anapokuwa ameandaa kitu na yeye awepo.
Umeona? Exact.
Mimi siamini sana katika hilo. Mimi naamini kama siwezi kukaa chini na kujifunza, sipaswi pia kuwa mzungumzaji kwa wengine. So nimekuwa nikitumia muda mwingi sana kukaa chini na kujifunza, japo kuna muda pia nakuwa na masomo ambayo naona mimi ninahitaji kufundisha. So naamini pia kwa habari ya vitu ambavyo wako navyo watu wengine. Kwa hiyo nikiona kuna mtu mwingine anaweza akasimama na akafanya vizuri zaidi ya mimi, basi sina sababu ya mimi kukaa chini nisikilize.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Na kwa kusema hivi labda wahusika waje na nini? Yaani labda waje na vyama, labda notebook nini, au kila kitu atakuta kule kule?
Ya, nafikiri kila kitu watakuta huko.
I say
Ya, yeye tu labda tu aje na kama atakuwa na diary anaweza kubeba ya, lakini sisi tuna print out ya vile vitu kwa ajili ya kuandikia, kwa sababu tumeandaa sehemu kwa ajili ya mtu kuandika.
addition, yes.
Kwa hiyo tunachotaka mtu anapokuja everything pale kiwe ni cha GADIU.
Okay.
So tumeandaa masomo ambayo atapewa kwenye soft copy au kwenye hard copy, lakini pia tutakuwa na hizo print out kwa ajili ya kuandikia. Kwa hiyo tumeandaa ni kama vile vitini, ni kama zile karatasi fulani hivi tumeziandaa ambazo zimekuwa printed out na zile document za GADIU, zile information za GADIU, kwa atapewa kwa ajili ya kuweza kuandikia.
I see.
Yes.
Bwanao ni GADIU. Mara kwanza nikasema GADIU.
GADIU.
Naomba uniwie radhi kwa sababu ya matamshi yangu. Kwa GADIU Network, na ni tarehe 4 mwezi wa pili, yani Jumamosi tu hapa ya kesho kutwa inayokuja.
Wala haina shida. Network, yes. Yeah.
Mimi naomba tu nikuruhusu kama kuna chochote kile ambacho natamani kuzungumza na watu sasa hivi, uwe free kabisa Pastor.
Okay. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Labda tu kwa kukazia kwamba niendelee tu kuwahamasisha kwamba mtu anaweza akafikiri kwamba ni mafundisho kama mafundisho mengine ambayo anaamini kwamba anaweza akayapata pia kanisani.
Yes. Yes.
Lakini mimi tu nimwambie tu kwamba tunafanya vitu katika upekee sana na katika utofauti.
Yes.
Kwa hiyo nimuombe aje na atakuwa na vitu vingi sana vya kujifunza.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana mtu ameshawahi kwenda kwenye training nyingi au kwenye makongamano mengi na amejifunza vitu vingi, au wakati mwingine akaenda huko akaona vitu ni vile vile, au wakati mwingine akashindwa kupata kitu cha kujifunza. Lakini mimi namwambia na kumpa uhakika wa kwamba makusanyiko yetu sisi ni shule.
Yes. Yes.
Kwa anapokuja ategemee kuna kitu ambacho atakipata na kitampa nguvu ya kupiga hatua moja zaidi.
Lazima Exactly. Kuna wale wana maombi wenyewe wanaweza wakawa wanajiuliza tutafanyeje sasa labda kusanyiko kama hili hatujawasha moto. Umeona, lakini mimi nadhani kuna umuhimu zaidi wa kujifunza kama ulivyosema, maana kuna uwezekano wa kuomba.
Yeah. Yes.
Yes, na ili basi ni swali langu, mimi nimewahi kuuliza, lakini kwa sababu ni mtumishi naweza nikakuuliza. Nyie wachungaji huwa pia kuna wakati mnajisikia mko down kiroho?
Yeah, inatokea. Unajua achili.
Na huwa mnafanyeje sasa kurudi kwa Mungu?
Okay.
Sio kama mmeondoka kwa Mungu, yani kurudi kwenye ile hali tena.
Okay, unajua mchungaji kama mchungaji ni mwanadamu pia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna wakati pia kuna vipindi ambavyo anapitia. So kuna wakati anaweza akajisikia upweke, akajisikia yuko down.
Yes.
Kwa hiyo hakuna njia zaidi wanasema, kuna neno moja wanalitumia wanasema kumlingana Bwana.
Kumlingana Bwana. Yes.
Kwa hiyo lazima uwe na muda wa ambao wewe umejiwekea nidhamu ya kuomba, nidhamu ya kusoma neno.
Yes.
Lakini pia mara nyingi, kwa mfano mimi huwa napenda kuwasikiliza watumishi wengine wanazungumza into the same situation ambayo mimi napitia kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna vitu ukivisikia vinakuboost up, ukijifunza neno, ukipita kwenye vitabu vya Mungu kuna vitu vinakuboost up, lakini pia ukiwa na wakati mzuri wa kuomba na kumlingana Bwana, unaona kuna mambo yanafunguka.
Aha, okay. Wa kuomba. Okay.
Yes.
Unajua sometimes mnatumia misamiati migumu sana, lakini naamini kwa GADIU inaweza ikawa ni tofauti, kitu ambacho kinaweza kufanya mtu akaelewa. Mfano kumlingana Bwana unaweza ukaielezea vizuri zaidi.
Yes. Yeah.
Umeona? Ni kama vile nikutana na mtumishi, neno ni si sema ndiposa, lakini ni ndipo sasa, si ndio?
Yes.
Yes. Neno la kawaida. Alisema na mimi nimefurahi sana kuwa na wewe na nashukuru sana kwa muda wako, na nimeona pia uko na kitabu, sijui ni moja kati ya nakala ambazo zitakuwa zinapatikana hiyo siku.
Yeah, tutakuwa na nakala mbalimbali ambazo tuko nazo.
Yes.
Kwa hiyo hichi kitabu pia ni moja kati ya kitabu ambacho kitakuwepo.
Okay.
Ya, kwa sababu sisi tunaamini sana kwenye maarifa.
Okay.
GADIU tunaamini sana kwenye maarifa.
Okay.
Ya, kwa moja kati ya kitu ambacho tumekiweka pale kama kipaumbele chetu kikubwa ni training.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaamini kwamba vile mtu anajifunza ndivyo ambavyo atakuwa.
Okay.
Sijui unanielewa eh?
Yes.
Kwa hata kiwango cha mtumishi kufanya huduma kinategemea na vile ambavyo yeye ana maarifa kiasi gani.
Okay.
Kwa kile kiwango cha maarifa ambacho mtu ako nacho au yuko nacho ndicho kinaamua umbali kiasi gani aende au awe na matokeo kiasi gani kwenye huduma yake. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye kujifunza na tunavyo vitabu vingi ambavyo tumeandika. Kwa hiyo hichi ni kitabu ambacho kinasema kuhusu huduma ya ushemasi yenye ufanisi. Kama nilivyokuambia, huwa tunafanya training kwa ajili ya zile workshop kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo moja kati ya watumishi ambao tuko nao tumewaangalia ni pamoja na hawa mashemasi, watu ambao ni kama vile wamesahaulika, lakini sisi tumeandaa pia hichi kitabu kwa ajili yao.
Aha. Oh, wow. Kwa ajili yao maalum.
Yes.
Bwana mashemasi, sasa tusikose hiyo tarehe 4 ya mwezi wa pili, ni Jumamosi tu hapa ya kesho kutwa, kwa sababu itakuwa ni baraka zaidi.
Yeah.
Tumekuwa hapa na Pastor George, amezungumzia kuhusiana na GADIU Network, lakini pia amezungumzia na huduma zote na segment zote ambazo zitakazofanyika hiyo siku. Muda ni kuanzia saa 3 mpaka saa 8, kutakuwa na free lunch, kutakuwa na free material, kutakuwa na walimu watakuwepo na watafundisha vizuri. Mimi tu niweze kusema tu labda kama hautakuwa na sababu yoyote ambayo inaweza kukuzuia kufika pale White Park Hotel Ubungo Terminal, nadhani ni White Mark.
White Mark.
Yes, ni White Mark Hotel Ubungo Terminal.
Yes. Yes.
Yani ni nadhani tena mmeiweka vizuri zaidi Jumamosi. Kwa mtu yani anafika kabisa akiwa ni weekend, na unafika una gain na unakuwa kabisa umemaliza.
Jumamosi, yes.
Bwana kakaangu mtumishi wa Mungu George, mimi nashukuru sana.
Amina.
Nashukuru sana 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 sana.
Amina, asante sana.
Ubarikiwe.
Amen.
Okay, ni tumekuwa na mtumishi George kutoka GADIU Network.